بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مصطفى محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، siku ya leo tutaanza kusoma kitabu au risala ambayo inaitwa Ashru Rakaiz fi Tarbiyati al-Abna, nguzo 10 za kuwalea watoto malezi yaliyokuwa mazuri. Risala ambayo kaiandika Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala. Insha Allah tutaishi na risala hii mpaka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kupafika, ili watu wasome namna gani wanaweza wakajitahidi kuwalea watoto wao malezi yaliyokuwa mazuri. Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala akaanza na risala yake na Bismillahir Rahmanir Rahim. Akaanza risala yake na albasmala. Na hapa Sheikh akafanya hivi iqtidaan bikitabillahi ta'ala wa ta'assiyan binabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuanzisha risala au kitabu na Bismillahir Rahmanir Rahim, unakuwa umeigia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unapofungua Qur'ani mwanzo kabisa kabla ya suratul Fatiha utaona na bismillah ndio inaanza. Pia na kumuiga mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, alikuwa akiandika rasail, anaandika barua, anatuma kwa baadhi ya wafalme akiwaomba waslimu, anaanza na bismillahir rahmanir rahim. Ndio maana tunaona waandishi wengi wa kitabu wanapoanza risala yao wanaanza na bismillahir rahmanir rahim. Kisha shekhe akaanza mukaddima, utangulizi wa risala yake. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa ulimwengu. Wassalatu wassalamu ala abdillahi wa rasulihi wa khalilihi nabiyina Muhammadin, na sala na salam ziwe juu ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na kipenzi chake mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, na vile vile ziwe juu ya familia yake na masahaba zake wote kwa ujumla. Amma ba'du, ama baada ya hayo, fa inna min ahammi alwajibati aljasima, hakika katika mambo muhimu au katika mambo ya wajibu yaliyokuwa muhimu zaidi kuliko yote, wal amanati alazima allati yajibu ala alabdi an ya'taniya biha fi hadhihi alhaya abnaahu, na vile vile amana kubwa ambayo ni lazima mja ajimize nayo katika haya maisha ya kidunia ni watoto wake. Ko mambo ya wajibu zaidi na amana iliyokuwa kubwa zaidi ambayo mwanadamu anatakikana ajimize nayo katika maisha ya kidunia ni watoto wake. Min haythu tarbiyatuhum wa ta'dibuhum wa nushuhum wa tawjihuhum, ili au kiasi cha kwamba au katika jambo la kuwalea watoto wake na kuwapa adabu iliyokuwa nzuri na kuwanasihi na kuwaelekeza. Haya ni mambo ambayo mwanadamu anatakikana aweze kuwa nayo, kuwalea watoto malezi yaliyokuwa mazuri, pia na kuwapa adabu iliyokuwa nzuri, na kuwa anawanasihi watoto wake na kuwaelekeza watoto pale kipindi ambapo wamekwenda kinyume. Fa innal abnaa min jumlati al-amanati al-azima allati amara Allahu azza wa jalla biriayatiha wa hifdhiha. Ha? Anasema Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, hakika watoto ni katika amana kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha watu waweze kuzichunga na kuzihifadhi watoto. Kama leo mtu anapokuwa na mali zake anazihifadhi na kuzilinda, Basi watoto ni amana kubwa zaidi. Watoto ni amana kubwa ambayo mja anatakikana aweze kuilinda kisawasawa, kama qala ta'ala inda dhikrihi liawsafi almu'minin, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anataja sifa za waumini akasema, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, waumini ni wale ambao amana zao na ahadi zao wanazichunga. Hao ndio waumini. Na miongoni mwa amana ambazo natakikana Muislamu aweze kuzichunga ni watoto wake. Waqala azza wa jalla, akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takhunu Allaha war rasul, msimfanyii khiana Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, watakhunu amanatikum wa antum ta'lamun, na vile vile msifanyie khiana amana zenu hali ya kuwa mnajua. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, na mtambue ya kwamba mali zenu na watoto wenu ni fitna. Wa anna Allaha indahu ajrun adhim, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana malipo yalokuwa makubwa. Kwa hiyo tutambue kuwa watoto ni amana ambayo tumekabidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa amana hii tusifanyie khiana. Amana hii ambayo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni watoto wetu sisi, tusiwafanyie khiana katika jambo la kuwalea katika malezi yaliyokuwa mazuri. Wallahu azza wa jalla kama annahu wahaba al-abaa hadhihi an-ni'mata al-'azima. Anasema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, kama jinsi Allah subhanahu wa ta'ala amewazawadia wazazi hii neema iliyokuwa kubwa ambayo ni neema ya watoto. Faqal, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, lillahi mulku samawati wal ard, Allah ndiye mfalme wa mbingu na ardhi, yeye ndiye anamiliki mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, Allah anaumba atakavyo. Yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha adh-dhukur, Allah anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume. Utamkuta mtu Allah amemruzuku watoto wa kike peke yake. Hata katika manabii, mfano Nabii Lut alayhi salatu wasalam, Allah amemruzuku watoto wa kike peke yake. Vile vile Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, Allah akamruzuku watoto wa kiume. Na kuna wengine ambao Allah anawachangia watoto wa kike na wa kiume kama mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Na vile vile kuna watu ambao Allah anawajalia kuwa aqima, hawazai kabisa, hawana kizazi. Kwa Allah anaumba atakavyo, na Allah anaumba atakavyo kwa hikma zake na uadilifu wake. Kama alikuruzuku watoto wa kiume ni kwa uadilifu wake, kama amekuruzuku wa kike ni kwa uadilifu wake, kama amekuruzuku wa kike na wa kiume ni kwa uadilifu wake, na kama kabisa kukujalia kuzaa kabisa pia ni vile vile ni kwa uadilifu wake. Allah anafanya mambo yake yote kwa hikma. Kwa tutambue kuwa hawa watoto ni neema kubwa ambayo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu qad tamanahum alaiha, Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha neema hii wazazi. Wa aujaba alaihim huquqan wa wajibat, Allah subhanahu wa ta'ala akawalazimisha wazazi kupitia neema hii haki na mambo ya wajibu, bimaana kuwafanyia hawa au kuifanyia hii neema. Waja'alaha imtihanan wa ikhtibaran lilaba, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akajalia neema hii kuwa ni mtihani kwa wazazi. Hawa watoto hawa ni neema iliyokuwa kubwa Allah katupa, lakini vile vile Allah akafanya watoto hawa kuwa ni mtihani kwa wazazi. Fa in qamu biha tujaha abnaihim kama amarahum Allah azza wa jalla kana lahum 'inda Allahi ajrun 'adhimun wa thawabun jazil. Anasema Sheikh, ikiwa kama wazazi watasimamia jambo la kuwalea watoto kisawasawa kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi watakuwa na ujira uliokuwa mkubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala na malipo yaliyokuwa mengi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in farratu fiha arradu anfusahum lil'uqubati bihasabi tafritihim, na ikiwa kama wazazi watakuwa na upungufu na wakazembea katika jambo la kuwalea watoto malezi yaliyokuwa mazuri, Basi watakuwa wameziweka nafsi zao katika adhabu kutokamana na uzembe wao. Kwa hii ni neema kubwa ya watoto. Ikiwa kama tutawalea watoto hawa kama alivyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukawalea malezi yaliyokuwa mazuri, basi tuna thawabu mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa kama watoto hawa tutazembea katika kuwalea wakaharibika, tutambue vile vile nafsi zetu tumeziweka ndani ya adhabu. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na mziokoe nafsi za familia yenu kutokamana na moto. Waquduha an-nas wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidad, moto huo una walinzi ambao ni malaika wakali ambao hawana huruma kabisa. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya akahimiza wazazi waweze kuokoa nafsi zao kutokamana na moto, vile vile waokoe familia zao kutokamana na moto. Falayatu aslun adhimun fi wujubi ri'ayati al-awlad wa tarbiyatihim wal-inayati biahwalihim. Hii aya ambayo tumeisoma ni msingi uliokuwa mkubwa katika kulazimisha jambo la kuwalea watoto malezi yaliyokuwa mazuri na kujihimiza na hali za watoto. Mzazi anatakikana ajihimize na hali za watoto wake. Leo watu tumezembea katika masala haya au katika jambo hili. Mzazi usimwambie mtoto wake. Mzazi anakwambia nani amenishinda mtoto huyu? Mtoto ambaye hajaeneza hata miaka 15, mzazi anakwambia nani amenishinda? Kwa mwache dunia tamfunza. Hapana. Tambua kuwa hii aya Allah aliposema ziokoeni nafsi zenu nyinyi na nafsi za watu wenu kutokamana na moto, aya hii ni msingi mkubwa katika jambo la kulazimisha watu kuchunga watoto wao na kuwalea malezi yaliyokuwa mazuri na kujihimiza sana na hali za watoto wao. Sawa? Qala al-Khalifatu ar-Rashid Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu fi bayani hadhihi al-aya. Vile vile akasema al-Khalifatu ar-Rashid, mmoja katika makhalifa wanne ambaye ni Ali ibn Abi Talib, Allah amridhie, katika kubainisha hii aya akasema allimuhum wa adibuhum. Aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala ziokoeni nafsi zenu na nafsi za familia yenu kutokana na moto, bimaana wafundisheni watoto wenu au fundisheni familia zenu na muwafundishe adabu, wafundisheni dini yao, pia muwafundishe adabu. Wasaha 'ani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ta'kidu hadha al-amr, vile vile ikasihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitilia mkazo amri hii. طيب, wa bayanu tahattumihi ala al-aba, bali na kubainisha uwajibu wa jambo hili kwa wazazi. Fi qawlihi, aliposema Mtume alayhi salatu wasalam, kullukum ra'in, nyote ni wachungaji. Mimi, wewe, yule, nyote ni wachungaji. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote mtaulizwa kwa kile mlichokichunga. Al-imamu ra'in, kiongozi ni mchungaji. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, ataulizwa kwa kile alichokichunga kiongozi. Ndio maana watu wasilili sana uongozi. Tambua kwa uongozi huyu au kiongozi, sawa, ataulizwa kwa kile alichokichunga. Sawa. Warajulu ra'in fi ahlihi, na vile vile mwanaume ni mchungaji katika nyumba yake, katika familia yake. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, vile vile mwanaume atambue kuwa ataulizwa kwa kile alichokichunga. Usiseme ti mtoto wako amekushinda, hapana, utaulizwa kwa kile ambacho ulichokichunga. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wasalam, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, vile vile mwanamke ni mchungaji katika nyumba ya mume wake. Wa hiya mas'ulatun an ra'iyatihi, vile vile mwanamke ataulizwa kwa kile alichokichunga.
Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi, vile vile mfanyakazi ni mchungaji katika mali ya bosi wake. Sawa. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, ataulizwa kwa kile alichokichunga. Ala, Mtume akasema tanabaini, kullukum ra'in, nyote ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote mtaulizwa kwa kile mlichokichunga. Kwa hadithi hii Mtume alayhi salatu wasalam anaonesha ulazima na kutilia mkazo jambo hili kuwa tutaulizwa. Mwanaume utaulizwa kuhusu familia yako, mwanamama wa Kiislamu utaulizwa kuhusu katika bimana nyumba ya mume wako utaulizwa. Kwa sio yote hapa tutaulizwa. Kwa Allah ametupa hii neema, pia vile vile ni mtihani kwetu sisi. Hao watoto ambao tuko nao ni mtihani kwetu, ikiwa kama hatutachukua majukumu yetu kwa watoto wetu. Faqauluhu sallallahu alayhi wasallama mas'ulun, kauli yake Mtume katika hii hadithi alibeka na kariri mas'ulun mas'ulun, ataulizwa ataulizwa. Tadhkirun bisuali llahi azza wa jalla lil'abdi an hadhihi al-amanat idha waqafa baina yadayhi yawm al-qiyamah. Mtume alayhi salatu wasalam anakumbusha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza mja kunako amana hizi kipindi atakuwa amesimama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Tutaulizwa hizi neema. Ndio maana Mtume akaendelea mas'ulun mas'ulun, mtaulizwa, wataulizwa. Anakukumbusha kuwa kipindi utakuwa umesimama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama utaulizwa kuhusu neema hii. Kwa anasema Sheikh, bal qala ba'd ahli al-ilmi, bali baadhi ya wanaozoni wakasema inna Allah azza wa jalla yas'alu al-walida an waladihi yawm al-qiyama qabla an yas'ala al-walada an walidihi. Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atamuuliza mzazi kuhusu mtoto wake kabla ya Allah kumuuliza mtoto kuhusu mzazi. Fa innahu kama anna lilabi ala ibnihi haqqan falilibni ala abihi haqqun, kama jinsi baba yuko na haki kwa mtoto wake, vile vile na mtoto yuko na haki kwa baba yake. Usikae tu mtoto wangu mimi anitii, mtoto wangu anihudumii, mtoto wangu kadha kadha, la. Vile vile kama jinsi wewe una haki kwake, na yeye vile vile ana haki kwako. Sawa. Qala Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, adib ibnak fa innaka mas'ulun an waladika. Ibn Umar anasema mpe adabu mtoto wako, kwa hakika wewe utaulizwa kuhusu mtoto wako siku ya Kiyama. Madha adabtahu, utaulizwa ulimfunza vipi adabu mtoto wako. Wa madha allamtahu, vipi ulimfunza mtoto wako dini, utaulizwa. Ha? Wa innahu mas'ulun an birrika wa tawa'iyatihi lak, na vile vile mtoto ataulizwa kuhusu kukutendea wewe wema na kukutii. Kwa hiyo nyote mtaulizwa. Wewe utaulizwa kuhusu mtoto wako, pia na mtoto ataulizwa kuhusu wewe. Kwa hiyo hii neema Waislamu tusizembei, tutambue kuwa tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kama awsa Allahu azza wa jalla al-abnaa bibirri abaihim wa wujubi al-ihsan ilayhim biqawlihi wa wassayna al-insana biwalidayhi husna, kama jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyowahusia watoto kuwatendea wema wazazi wao na kuwajibisha watoto kuwafanyia wema wazazi wao, kipindi aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, na tukawahusia wanadamu ili waweze kuwatendea wazazi wao yaliyokuwa mema. Faqad awsa al-abaa bil abna'i aidha, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amewahusia pia wazazi kuwatendea wema pia watoto, bitarbiyatihim, kwa kuwalea malezi mazuri, wa taadibihim, na kuwapa adabu, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yusikumullahu fi auladikum, Allah anakuhusia kuhusu watoto wenu. Fawasiyatu llahi lilaba biauladihim sabiqatun ala wasiyati alawladi biabaihim. Nasikia sana anavyosema. Kwa hiyo wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wazazi kuhusu watoto wao Umetangulia kunako wasia wa watoto kuwafanyia kwa wazazi wao. Kwa nyinyi wazazi, wasia ndio umetangulia, bimaana wasia nyinyi ambao mlipewa kwa watoto wenu ndio uliotangulia kunako wasia ambao watoto walipewa kwa wazazi wao. Kwa nyinyi inatakikana muwatendee haki mapema watoto kabla wao hawajawatendea haki. Nyinyi ndio muanze na jambo kama hilo. Waqad akhbarana nabiyuna al-karim alayhi salatu wasalam anna lilwalidaini ta'thiran baligha ala abnaihim. Vile vile ametueleza Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kuwa wazazi wawili wana taathira iliyokuwa kubwa kwa watoto wao. Bimaana wazazi huwa wanawaathiri zaidi watoto. Mtoto mara nyingi huwa anaathirika na mzazi wake. Na mna mtoto alivyozaliwa akakuwa anamwona mzazi wake na tabia hiyo, mara nyingi sana mtoto huwa anaathirika na tabia ya mzazi. Kama mzazi ni mpenda mipira, yeye anamkuta kwenye masali ya mpira kwa anapiga fujo, oh, mtoto twende kuna mpira na baba. Kama mzazi ni mwenye tabia kukaa uani, tumbo liko nje, alivaa kaptula na tumbo liko nje, amekaa uani, na mtoto atakuwa hivyo hivyo. Kwa watoto mara nyingi sana wao wanaathirika na wazazi wao. Fi aqaidihim wa adyanihim, Kuna wakati mtoto anaathirika na itikadi ya baba yake au na dini ya baba yake. Fadlan an akhlaqihim wa tibaihim, bali hata tabia pia. Kuna wakati mtoto anaathirika na tabia ya mzazi wake, sawa. Faqala alayhi salatu wasalam, akasema Mtume alayhi salatu wasalam, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto huwa anazaliwa katika fitra. Fitra ni Uislamu. Mtoto huwa anazaliwa katika fitra ya Uislamu. Mtoto wote, kila mtoto huwa anazaliwa ni Muislamu, hata kama atakuwa katika familia ya Kikristo, hata kama baba yake atakuwa ni pasta, mtoto yule anakuwa amezaliwa ni Muislamu. Lakini hukumu yake hapa duniani katika kumzika na mambo mengine ni hukumu ya wazazi wake. Kama amezaliwa katika familia ya Kikristo akakufa na miaka 2, usiendi pale ukasema alikuwa Muislamu huyu lazima tumzike Kiislamu. Hapana, anazaliwa ni Muislamu, lakini hukumu ya kuandaliwa na kuzikwa anapofariki ni hukumu ya nani? Ya wazazi wao au dini ya wazazi wao. Kwa Mtume alayhi salatu wasallam anasema mtoto anapozaliwa huwa anazaliwa katika fitra ya Uislamu. Fa abawahu yuhawidanihi, kwa wazazi ndio wanamfanya mtoto awe Myahudi, au yunasiranihi, au vile vile wazazi ndio wanamfanya mtoto kuwa Mkristo, au yumajisanihi, au vile vile wazazi ndio wanamfanya mtoto kuwa Majusi. Kwa hiyo wazazi ndio wanambadili mtoto. Kwa mtoto yule anapozaliwa katika fitra hiyo ya Uislamu, wazazi ndio wanambadili. Kama mzazi wake ni Myahudi, mtoto anakuwa Myahudi. Kama mzazi ni Mkristo, mtoto anakuwa Mkristo. Kama ni Majusi, hivyo hivyo na dini zingine. Sawa? Mtume akasema kamithli albahima tuntiju albahima hal tara fiha jad'a, ni mfano wa mnyama. Hivi mnapoona mnyama unazaa mtoto wake, huwa unamtoa mtoto tumboni aliyakuwa ni kilema? Hapana, huo mtoto anatoka ni mzima. Sheikh anasema hivi, wa hadha mathalun balighun mahsusun, huu ni mfano uliokuwa na ufasaha ndani yake, tena uliokuwa wazi. Fa innal bahima tuntaju fil adati salimatan min aluyubi wal afat, kama katika mazoea tunavyojua, mara nyingi mnyama huwa anazaliwa aliyakuwa umesalimika kutokana na aibu, sawa, umesalimika ukiwa ni mzima, sawa. Falaysa fiha jad'un au qat'un fi yadiha au udhuniha au rijliha. Mara nyingi utaona mnyama ukizaa unatoa mtoto ambao sio mlemavu wa mkono au wa sikio au wa mguu. Wa innama yahsulu dhalika min sahibiha au ra'iha, jambo hilo mara nyingi sana wala linatokea kwa yule mtu ambaye anachunga ule mnyama au yule ambaye anazalisha ule mnyama, imma biihmalihi au bifi'lihi mubashara, imma kwa uzembe wake anauzalisha ule mnyama vibaya, anajikuta mtoto amemvunja mguu, au akafanya kwa makusudi.
Kwa mnyama anapozaliwa huwa anazaliwa ni mzima. Ukiona ametoka aliyakuwa labda ni mlemavu, uzembe unakuwa ni yule ambaye anachunga yule mnyama aliyeuzalisha. Sawa? Na ndio hivyo hivyo wazazi, mtoto anapozaliwa anazaliwa ni Muislamu katika fitra iliyokuwa nzuri. Ukimuona amepinda, ima ni uzembe wa wazazi. Fahakadha libnu fa innahu yuladu ala alfitra, ndio hivyo hivyo mtoto huwa anazaliwa aliyakuwa yuko katika fitra iliyokuwa nzuri ya Uislamu. Fa idha ta'allama alkadhiba, ikiwa kama mtoto atasoma uongo, walghisha, au akasoma ghish. Ghish ni kuiba, hata vile vile kuiba mtihani katika madrasa inaitwa ni ghish. Au alfasad wal inhiraf, am mtoto akasoma ufisadi na kupinda kutoka katika ile iliyokuwa nzuri, au ghairahu min almunkarat, au akasoma mengine katika mambo yaliyokuwa maovu, fa innahu liamrin kharijin anil fitra, hilo ni jambo ambalo linakuwa liko nje ya yale maumbile ya ile fitra ambayo kaumbiwa nayo mtoto. Imma an yakuna bisababi su'i tarbiya, ima mtoto atabadilika kutokamana na malezi mabovu, au alihmali fiha, au kuzembea katika malezi, au bimuathirin khariji min ashabi su, au akaathirika na watu wa nje, marafiki waliokuwa wabaya, au ghairihim min alkhulata, au akaathirika na wengine ambao wanachanganyika nao. Kwa mtoto anaweza karibika ima kwa malezi mabovu ya wazazi, au kwa uzembe wa wazazi, au kwa kuathirika na marafiki, au kuathirika na wale watu ambao yuko nao kila muda, akaathirika hivyo, mtoto akamefanya nini? Ameharibika. Wal ahamiyati hadhihi al-amana wa 'idhamiha adhkuru huna 10 rakaiz tu'addu min ahammi al-usus allati yanbaghi ala kullin min al-walidayn an yu'naw biha liyatahaqqaqa biha au liyatahaqqaqa lahuma hadha al-matlab an-nabila wal-maqsad al-jalila. Kwa Sheikh anasema hivi, kutokamana na umuhimu wa hii amana ya watoto na utukufu wake, basi nataka kuwatajia nguzo 10 ambazo nguzo hizo zinahesabika katika nguzo muhimu ambazo inatakikana kila mmoja katika wazazi wawili aweze kujitamu na au na kujihimiza na nguzo hizo, ili ahakikishe haya makusudio yaliyokuwa mazuri ya kumlea mtoto malezi yaliyokuwa mazuri. Wa tawfiqu biyadi au biyadillah, ama tawfiqi kumwafikisha mtoto awe mwema inatokana na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wahdahu la sharika lahu, peke yake wala hana mshirika katika hilo. Kwa hiyo Sheikh anasema nitakutajia nguzo hizi 10 ili nguzo hizi uhakikishe uweze kujitamu nazo, ili uone labda unaweza kufanikisha katika jambo la kuwalea watoto wako malezi yaliyokuwa mazuri. Lakini taufiki ya kuongoza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunamiliki hidayatu al-irshad, kuwaongoza watu kwa kutolea mawaidha, ndio ambayo tunamiliki sisi. Ama hidayatu tawfiq ni yake Allah subhanahu wa ta'ala, kumwafikisha mtu huyu akakubali haki akanyooka, hii ni kwake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Sheikh akasema hafidhahu Allah ta'ala, wa nas'aluhu bimannihi wa karamihi an yahfadha abna'ana ajma'in bima yuhfadhu bihi ibadahu as-salihin. Kwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na ukarimu wake aweze kuhifadhi watoto wetu wote kwa ujumla kwa yale ambayo anahifadhi kwayo waja wake waliokuwa wema, wa yatawallahum bitawfiq, na aweze kuwanusuru watoto wetu kwa kuwawafikisha katika kheri, wa an yarzuqahum as-salaha wal afiyata was-salama min al-fitan. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala awaruzuku watoto wetu msimamo na kunyooka na usalama kutokamana na fitna. Innahu sami'un mujib, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia na ni mwenye kujibu. Sheikh akaanza kutaja sasa zile nguzo 10 ambazo zitamsaidia mwanadamu kuwalea watoto wake malezi yaliyokuwa mazuri. Sheikh akasema arrakizatul ula, nguzo ya kwanza kabisa, Ikhtiyaru zawjati saliha ni kuchagua mke mwema. Hii ndio ya kwanza katika nguzo muhimu za kuwalea watoto malezi mazuri ni kuchagua mke mwema. Usichague mwanamke kwa sababu yuko na mali au kwa sababu yuko Ulaya, kama vijana wengi wa leo wanapenda sana wanawake wa Ulaya. Sheikh, mpaka mmoja akaja kuniambia, Sheikh, nyie ndio mnajuaga wanawake wa vikao vikao bwana, tafutie wa Ulaya. Nikamwambia mimi nimeoa Kinama. Wewe kutafutia wa Ulaya, mimi nimeoa Kinama. Maana kuna kutana mtu mpaka hata wanawake wanaanza kufanya kazi Warabuni, hujua ameenda vipi. Kuna wengine wamekwenda na wake za watu, si ndio? Wakifika kule wanarejesha mahali. Na wewe kijana unakwenda kwa sababu mwanamke yuko anafanya kazi, unajitupa pale. Shekhe, utaolewa. Nasikia hiyo ndoa aliwahi kuwa shekhe. Mwanamke ametoka huko Mwarabuni akakuja hapa, mpa kijana pesa amuoe, kijana akaoa, akaenda kuishi nyumba wewe mwanamke amejijengea. Mwanamke ameishi ashazoea kupata zile mareale yale. Unaona? Sasa naona Burundi 10,000, nikambidi aseme acha mimi nirudi wapi? Kutafuta pesa. Alimwambia je mume wake, rudi kwenu nipangishe nyumba yangu nikatafute pesa. Kwa hiyo ikaonekana kijana ameachika sasa. Kijana ameachika. Mwanzo wa ndoa alikuwa na nguo za kufanana shekhe. Wakitoka hivi kama umeshasha kitenge hichi wote. Sasa baadaye akaachika kijana wetu. Unaona? Mke akarudia Arabuni, yeye akaenda kwa mwanaume. Sasa katika jambo la kulea watoto shekhe, tafuta mke mwema, hata awe ni maskini kiasi gani, wallahi tafuta mke mwema, na Allah ndiye anayeruzuku. Kila siku sisi Waislamu au watu wa leo tunapigaga picha maisha ya hapa ya hapa, si ndio? Ambao tunaona hapa karibu, lakini baadaye tuwapigaga picha. Unaweza leo uko maskini, kesho hali kabadilika, au leo uko tajiri, kesho hali kabadilika. Sasa ulimwoa mwanamke kwa sababu ya pesa, zimemwisha mwanamke, utafuna mwacha. Kama umemwoa mwanamke kwa sababu ya dini, wallahi mtavumiliana katika hali zote zile.